Ni kisa cha watu wa bustani. Kwa wale tuliokuwa pamoja katika wiki iliyopita, tulikuwa tunaeleza kisa cha watu wa bustani. Ni baba ambaye alikuwa mkarimu mno, na bustani lake alikuwa akaweka haki maalum kwa maskini ambao amewazoesha. Kila unapofika muda maalum wanakwenda kuchukua haki zao katika bustani lile. Baba huyu alikuwa na watoto watatu na bustani ile ilikuwa Yemen. Watoto watatu hawa alipokufa baba yao, walikaa kikao wakasema, ayaluna kathir wa amwaluna qalil, watoto wetu ni wengi, mali yetu kidogo. Kwa hiyo tukitoa kama alivyokuwa akitoa baba yetu tutakufa njaa. Wakaonesha kila ishara ya ubakhili na ubaya kutoka katika roho zao, wakaweka mikakati kwamba ile haki alikuwa akitoa baba yao kwa ajili ya maskini isiwepo tena. Kwa hiyo wakaazimia kwenda katika bustani wakati wa alfajiri, kabla maskini hawajaamka, kwa siku ambayo ilikuwa ni siku ya kupokea haki yao maalum. Kwa bahati mbaya sana, walipofika katika bustani lao walipata Mwenyezi Mungu akishawatangulia, akasababisha uharibifu mkubwa katika mali ambazo walikadiria kuwanyima haki maskini katika mali ile. Kwa hiyo maskini hawakupata na wao wenye mali hawakupata. Na huu ni mfano tunapigiwa sisi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku wanashuka malaika wanawaombea watu wawili, dua kwa watu wawili. Dua moja ni ya kuombea heri, dua ya pili ya kuwapiza. Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Mmoja anaomba, anamwambia ya Rabbi, mpe mwenye kutoa mali yake mabadiliko na badala ya kile alichokitoa, mpe kheri. Wengine huomba akasema Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Rabbi, mpe mwenye kuzuia mali yake akafanya ubakhili asitoe kwa ajili ya Allah maharibiko. Sasa hawa walikuwa hawakutaka kutoa mali yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawasababishia maharibiko katika mali zao. Fa asbahat kasarim, likapambaukiwa bustani kama lililovunwa. Na kuvunwa kwenyewe ilikuwa ni kuunguzwa moto, bustani lote liliungua moto likawa majivu, kiasi kwamba falamma raauha qalu inna ladhalun, walipoliona bustani lao hawakuamini macho yao, wakasema tumepotea njia, hili silo bustani letu, ilikuwa limejaa linasubiri kuvunwa tu, mizabibu, mitende, kila kitu kwa unakiona. Dana thimaruha, yanakaribia kudondoka matunda yake kwa sababu ya ile mjazo uliojaa katika miti yake. Lakini bustani tunaliona limeungua, kwa hiyo silo hili, inna ladhalun. Mmoja akasema la, bal nahnu mahrumun, bustani ndilo, lakini Mwenyezi Mungu ametunyima kwa roho zetu mbaya tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu hapa ametunyima riziki. Ndio katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum wadhunub, jiepusheni sana kufanya madhambi, kwa sababu madhambi yanasababisha mikosi katika maisha ya mtu. Madhambi yanasababisha uharibifu katika maisha ya mtu. Madhambi yanaleta uharibifu katika hali ambazo zilikuwa ziwe nzuri kwa mwanadamu. Mtume anasema iyyakum wadhunub. Huenda mwanadamu yudhnibu dhanban fayuhramu bihi baban min alilm, Mwanadamu huenda akafanya dhambi ikawa sababu ya mlango mzima wa ilmu akaukosa kwa sababu ya dhambi alilofanya. Kulikuwa na neema ya wewe kupata knowledge fulani, lakini dhambi inasababisha mpaka elimu unaweza kuikosa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika aya anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakufundisheni mambo msiyo yajua. Ndio Imam Shafi siku nyingine alimtizama mwanamke mguu wake, mwanamke anapita akaona msuli unapita, mwanamke akatizama. Alipokwenda kusoma, ilikuwa kawaida yake kuhifadhi haraka haraka kwa kutizama tu. Basi siku ile akashindwa, akajaribu mara ya pili kama kawaida yake, ameshindwa. Akaona vipi, matatizo gani yamenisibu? Kaenda kwa mwalimu wake kiitwa Waki ibn al-Jarrah, akamuuliza, mbona leo nataka kusoma nimeshindwa? Akamwambia, umefanya maasi, umefanya madhambi. Mbona sikukamata ilmu kama kawaida yangu, kama kompyuta? Akaambia, umefanya madhambi. Akakumbuka, nimefanya dhambi gani? Anasema naam, waqa'at aini ala rijli almar'a, jicho langu limeangukia katika mguu wa mwanamke khataan, tena bila kukusudia, labda amepita ile umemtizama. Hilo ndio dhambi lenyewe nilofanya. Sasa akatunga maneno kwa ushairi akasema, shakautu ila Wakii sua hifdhi, nilimshtakia mwalimu wangu akili yangu kuwa nzito kuhifadhi. Fa arshadani ila tarki almaasi, yeye akanipa advice kwamba niache maasia, nikiacha maasia nitahifadhi kama ilivyokuwa zamani. Wa akhbarani bi anna alilma nur, na akaniambia kwamba elimu ni nuru. Wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Mwenyezi Mungu hapewi mwenye kufanya maasi. Kwa hiyo madhambi yanaweza kusababisha distraction ya aina yoyote katika life, katika mambo yoyote, kwa sababu ya madhambi. Kwa hiyo analeta mikosi, na pengine vile vile yuhramu almar'u qiyamu al-layli bisababi dhanbin adhnaba. Inawezekana mtu fadhila kubwa ya kusimama usiku asipate taufik kwa sababu ya madhambi anayoyafanya. Huna nafasi yeye ya kusimama usiku ukasali qiyamul layl. Mamake Sayyidina Daud alayhi salam alikuwa akimwambia la tukthir qiyam, la tukthir an-niyam, usikithirishe kulala usiku, fa inna man akthara an-nawm kana faqiran yawm al-qiyama, mwingi wa kulala usiku ni maskini siku ya Kiyama. Ikiwa utalala tu usiku angalau rakaa mbili huwezi kusali, utakuwa fukara siku ya Kiyama. Na fukara wa duniani huwezi kumfananisha na fukara wa kesho siku ya Kiyama. Sasa kwa dhambi inaweza kusababisha usisimame kiamu laili kwa sababu ya dhambi uliyoifanya, na vile vile kwa sababu ya dhambi mtu aliyoifanya, Mwenyezi Mungu anaweza kumharamisha akamkosesha kitu alichokuwa amemwandalia, riziki amekuwa amemwandalia. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya tunayoisoma, bal nahnu mahrumuna rizq. Hii ni bustani yetu, lakini Mungu ametunyang'anya, ametunyima kwa sababu ya ile dhamiri mbaya tulokuwa nayo. Sasa sisi tunapokuwa na nia chafu, mpaka kile kitu ambacho ilikuwa ni haki yetu labda kinaingia ndani yake destruction na fasad na uharibifu kwa sababu ya nia zetu. Qala awsatuhum, akasema aqaluhum, yule mkubwa wao mwenye akili kuliko wote wale watatu. Alam aqul lakum laula tusabbihun, je, mnaona sasa mmekuja mnasema tuje tuvune kabla hawajaamka. Haya, tuvune. Tuvune nini hapa? Tuvune majivu? Si nilikwambieni laula tusabbihun, hamsemi angalau insha Allah kesho mkamsabihi Mwenyezi Mungu katika jambo hili, mkamwongoza Mwenyezi Mungu, mkaendeleza sira ya baba yenu alivyokuwa akifanya kundi la maskini aliwapa haki zao. Laula tusabbihun.
Si nikwambieni, msiseme tu kesho jamani, semeni insha Allah. Na kile kisa cha Juha alokutana na rafiki yake kule njiani, anakwenda kwa madaha kabisa, akamuuliza malak wa ila aina, unakwenda wapi sahibi yangu? Akamwambia ila suq, nakwenda sokoni li ashtari ya baqara, lengo kubwa ni kununua ng'ombe. Rafiki yake alikuwa anajua kwamba Juha hapa kishamsahau Mwenyezi Mungu, kapata neema kidogo, neema imemlevya, na hivi ndivyo walivyo wanadamu. Kwa hiyo akamwambia qul insha Allah, usikurupuke tu kasema unaenda kununua ng'ombe, sema Mungu akipenda taenda kununua ng'ombe. Juha akamwambia walimadha aqulu insha Allah bainama an-nuqudu fi jaybi walbaqaru fi suqi kathir, na kwa nini niseme insha Allah wakati pesa zimo mfukoni na ng'ombe wapo marikiti? Ingelikuwa ng'ombe hawapo marikiti na pesa sina, hapo ilikuwa insha Allah inaweza kufanya nini? Inaweza kufanya kazi, kwa sababu yeye ana hakika kwamba atapata anachokitaka. Kuna watu wanafikiri insha Allah ikiwa lile jambo lina uzito, lakini kama halina uzito haina haja kusema insha Allah, kwa sababu jua akitizama mfuko pesa zimejaa na amepita marikiti ng'ombe anawaona. Sasa insha Allah ya nini hapo? Mkifika nitatoa pesa zangu, mtapewa ng'ombe wale, hawajanunuliwa hawajauzwa, bado wapo. Eh bwana, kul insha Allah, mambo ya Mungu, sema insha Allah. Asema baina tarfati ainin wa intibahatuha yughayyiru Allahu min halin ila hal, ile jicho kufumba na kufumbua tu, Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha mambo usiweze kujua ilikuwaje. Kwa hiyo sema insha Allah, hata kama una hakika pesa zimo mfukoni na ng'ombe wapo marikiti, sema insha Allah. Akasema hamna, mimi nakwenda tu na pesa nazo na nitanunua ng'ombe. Basi alipofika marikiti pale, muuza ng'ombe anamwambia ng'ombe wangu fulani pesa fulani. Juha ile punguza bwana kidogo, huku anazungumza na muuza ng'ombe, kapita kibaka, kaona mfuko umevimba, akapenyeza mkono wake, na wengine vibaka wanaiba kwa vidole viwili tu, anapenyeza pale, anavuta. Juha hana habari, kila kilichokuwa ndani ya mfuko akasafishwa. Sasa badala ya kutoa pesa anapeleka mkono, anakuta aljaibu khawiyatan ala urushiha, hamna kitu. Akafikiria nimepoteza wapi? Akajipiga piga huku na huku, hamna kitu. Kabidi amrudishe ng'ombe. Je, umemnunua ng'ombe? Hajamnunua, hana cha kumnunua. Sahibi yake amemwambia bwana, kanunue basi, mimi nakusubiri hapa turudi nyumbani. Akifika njiani, sahibu wake anamuona anakuja kasif albali dhaif, huyo anakuja huzuni zimemgubika. Anamuuliza, limadha mashtaraita albaqar, huyo ng'ombe uliohitajia mbona hujamnunua? Na umenihakikishia kwamba pesa zimo mfukoni na ng'ombe wako. Ulijua? Akasema suriqa nuqudu insha Allah, pesa zimeibiwa insha Allah, rafiki yangu, pesa zimeibiwa. Sasa akamwambia lile neno alilomwambia aliseme mwanzo, akalisema mwisho tena, baada ya kwamba kila kitu amekisha kipoteza. Suriqa nuqudu insha Allah. Sasa hapo itafaa nini na kile ulichokitaka hukukipata? Inaonyesha kwamba sasa ana regret, anataraji, anatamani irudi ile hali iwe pale kama ilivyokuwa mwanzo. Pesa zimeibiwa insha Allah. Sema nitanunua ng'ombe insha Allah, sio pesa zimeibiwa insha Allah. Sasa akairudisha kinyume nyume. Sasa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Usiseme kesho nitafanya kitu fulani, sema mpaka atakapopenda mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tena wadhkur rabbaka idha nasit, ukisahau mkumbuke Mwenyezi Mungu. Jikumbushe na mkumbushe mwenzako, mwambie bwana, usiseme, sema insha Allah. Na Waislamu wanatakikana ismullah iwe kila mara inapita tu katika mdomo wake na ulimi wake. Alam aqul lakum laula tusabbihun, je, sikukwambieni kwamba mbona hamumtakasi Mwenyezi Mungu? Si nimekwambieni mimi? Mkubwa wao anawaambia. Qalu, wakasema subhana rabbina, ametakasika Mwenyezi Mungu na sifa ya kudhulumu viumbe wake. Hii si dhulma kwamba Mungu anatunyanyasa, kwamba yeye anatuchomea bustani letu. Mungu ametakasika na hilo. Hili ni kosa letu wenyewe kwa nia zetu mbovu tulipoweka nia ya kuwanyima maskini haki yao. Subhana rabbina, ametakasika Mola wetu kutokana na kila kilichokuwa kibaya. Inna kunna dhalimin, hakika sisi ndo madhalimu, sisi ndo wabaya. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawabun, ikabakia wanakabiliana baadhi yao kwa wakabili wengine wakilaumiana. Anta alladhi asharta bihadha ar-ra'yi, wewe ndio uliotupa rai kwamba tuamke alfajiri tukavune tusiwape kitu maskini. Mwingine anambia ala, wewe ndio uliosema tukifanya hivi tutapata mali nyingi, watazikosa. Kila mmoja anamlaumu mwingine, ikabakia hivyo tu. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamu. Qalu, wanaambizana ya wailana, ya wailana, yani mtu anayaita maangamivu, anaita majuto, yani kwamba yeye majuto, njoo wewe ndio unastahiki sasa kuwa hapa kwa akili zetu mbovu. Ndio maana yake ya wailana, ewe wetu, majuto yetu, njoo unastahiki sasa kuwa kati yetu hapa, hatuna wa kumlaumu isipokuwa nafsi zetu. Ya wailana inna kunna taghin, hakika sisi tumechupa mipaka. Sasa Mungu anatuonyesha sasa faida ya hii nia mbaya na ubakhili tuliokuwa nao, lakini wakarudi nyuma, na mja mwema ni yule mwenye kukosa na akarudi kwa Mola wake. Sikiliza walivyosema, asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Mola wetu akatubadilishia kheri kuliko hii bustani hapa. Tukirudi kwa Mungu, naam, na Mungu atatubadilishia bora kuliko ile. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun, sisi tunarudi kwa Mola wetu na tunatarajia mazuri kutoka huko. Excellent. Mja anapokosa akarudi kwa Mwenyezi Mungu, furaha ya Mwenyezi Mungu haina kifani. Kuna mtu alichukua ngamia wake akaenda zake msituni. Ngamia amebeba chakula, amebeba kinywaji. Baada ya muda yule ngamia akapotea. Yule bwana akitafuta chakula hakipati, kinywaji hana, amekaa na njaa kwa muda mrefu, akazunguka kumtafuta bila mafanikio. Fastadhalla tahta dhilli shajara, akaona mti pale, amechoka taabani, kalala pale, kapata usingizi. Hatta idha stayqadha min naumi fa idha binaqati amamahu, akiamka usingizini amkuta ngamia yuko mbele yake, wa maaha, na yuko pamoja naye ngamia, sharabuhu wa taamuhu wa mata'uhu, mizigo yake yote kamili, chakula chake chote kamili, kinywaji chake chote kamili kiko juu ya ngamia wake. Kwa ile furaha yake yule bwana akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, wewe ni mja wangu na mimi ni Mungu wako. Bwana Mtume anasema huyu mtu kakosea, na ingelikuwa ni mtu anayajua anachokisema angeitwa kafiri, kwa sababu anamwambia Mungu ndo mja wake, yeye ndo Mungu. Lakini Mtume anasema akhtaa min shiddati alfarh, kakosea kwa sababu ya furaha ilivyomchanganya. Alikuwa anataka kusema kweli, Mungu wangu umeniona mimi mja wako, umenihurumia, umenisikitikia, wewe ni Mungu wangu wa kweli na mimi ni mja wako. Lakini ikawa kinyume chake, anamwambia Mungu anta abdi wa ana rabbu, wewe ni mja wangu na mimi Mungu wako. Bwana Mtume anasema hii ni furaha tu imemkosesha mpaka maneno kuyasema. Sasa furaha hii ni furaha ndogo sana ukikompea na furaha ya Mwenyezi Mungu wewe unapofanya dhambi kisha ukarudi kwake, basi furaha yake Mwenyezi Mungu zaidi ya furaha ya mja huyu.
Sasa wao walijua kwamba tumekosea, kwa hiyo turudi kwa Mungu. Ndio nasema asa rabbuna, henda Mola wetu an yubdilana khairan minha, akatubadilishia heri kuliko bustani hii. Inna ila rabbina raghibun, hakika sisi tunarudi kwa Mola wetu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib siku moja anamuona mtu nyumbani kwake anakuja haraka haraka, akajua huyu mtu ana jambo muhimu sana anakuja nayo, lakini kumbe umuhimu wenyewe ulikuwa muhimu wa mambo ya dunia. Akamwambia, ya Imam, laqad ishtaraitu daran, Imam, nimenunua nyumba ya fahari. Fa uridu an taktuba li aqda shiraiha, nataka uniandikie hati ya kumiliki nyumba hiyo, biyadika sharifa, kwa mkono wako mtukufu, wewe ni sharifu. Liyubarika Allahu li, Mwenyezi Mungu anibarikie niwe kila siku mimi kwa mkono wa sharifu nilioandikiwa hati ya nyumba na napata nyumba nyingine, kila kukicha mimi napata nyumba nyingine. Mungu anibarikie, baraka nipate. Nyie watu wa ahli baiti Rasulillah ndo watu ambao mmebakia. Kwa hiyo Ali, na hakika ukiniandikia hati ya kumiliki nyumba kwa mkono wako, kila kitu mimi kitakuwa kwangu sahali. Leo umepata nyumba, kesho utapata nyingine, kesho kutwa nyingine, mtondo nyingine. Alhasil kila siku nalimbika kwa kujilimbikizia majumba tu. Nikiandika mwenyewe sipati kitu, lakini kwa mkono wako na hakika nitafanikiwa. Ali akamwona huyo mtu ni watu wa kutaka dunia zaidi kuliko akhira, akamwandikia bismillahir rahmanir rahim, laqad ishtara mayitun min mayitin daran. Akataka kumpa nasaha, hakika amenunua maiti kutoka kwa maiti mwenzake nyumba. Yule bwana akashtuka, maiti yupi huyo alionunua nyumba kutoka kwa maiti mwenzake? Kumbe yeye ni maiti na yule anamuuzia nyumba ni maiti, kwa mujibu wa aya, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utakufa na wao watakufa na sote tutakufa. Hadhihi dar, nyumba lenyewe la hududun arbaa, lina mambo manne, mipaka minne. Alhaddu alawwal yantahi ila almaut, mpaka wa kwanza ni kifo, kullu man alaiha fani. Walhaddu athani yantahi ila alqabr, mpaka wa pili ni kaburi. Walhaddu athalith yantahi ila alhisab, mpaka wa tatu ni hesabu. Hii nyumba hii sio tabakia ni nyumba, tutakwenda kupigwa hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu, amin halalin huwa au min haram. Ilipatikana vipi nyumba hii, kihalali halali, kiharam haram, yote huko. Walhaddu rabi imma ila aljannati wa imma ila an-nar, mpaka wa mwisho peponi au motoni. Kamwandikia katika hati ya kumiliki nyumba, baada ya kusema fulani bin fulani kanunua nyumba kutoka kwa bwana fulani bin fulani kwa dinari fulani, na Mungu ambarikie, kesho apate nyumba nyingine. Ndivyo alikuwa akitaka yule bwana, lakini anaambia nyumba imenunuliwa, mnunuzi maiti, muuzaji maiti. Tena mipaka yake hiyo, kifo, kaburi, hesabu, motoni au peponi. Yule bwana katikisa kichwa kabla, ya imam, aradtu an taktuba liya aqda shirai lbaiti fakatabta liya aqda shirai lmaqbara, nimetaka hati ya kumiliki nyumba, umeniandikia hati ya kumiliki kaburi. Kaburi ni haja ya kumiliki hati, kila mmoja kwenda tu. Akamwambia nao, kwa sababu nimeona moyo wako umelalia zaidi dunia. Kisha akamkumbusha, la tarkunanna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidari ghadin radwanu khazinuha wa'mal lidari ghadan radwanu khazinuha aljaru ahmar arrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Akamsifia pepo kwamba hiyo ndio nyumba ya kushughulikiwa. Pale pale yule bwana akamjua kwamba nimekosea, akamwambia basi nyumba nilokuja leo kutaka hati ya kumiliki nyumba, ushhidu Allah, namshuhudisha Mwenyezi Mungu ndio shahidi wangu, annani tasaddaqtu biha lihadha almiskin, nimeitoa sadaqa kwa maskini huyu, liyubarika Allahu li, ili Mungu akanipe nyumba hiyo ulionitajia. Mwanadamu akikumbushwa hukumbuka, na sisi wanadamu tuna pazia kubwa katika macho yetu.
Pazia ile huondoka katika vikao kama hivi. Sote tunajua kwamba Mungu yupo, tunajua kwamba pepo ipo, tunajua tutakufa, lakini tunafanya vitu kama hatufi. Tunapokumbushana kama hivi, inakuja ile akili sasa inarudi mahala pake, ala, kumbe ndo hivi. Naam, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin fadhakir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Kumbusha, kwani kukumbusha kutawafaa wenye akili na wenye kukumbuka. Kwa hiyo hivi ni vikao bora sana, ni vikao vilivyokuwa na neema nyingi sana, na laitani tungekuwa tunaonyeshwa mapema kwamba kikao cha Mlandege leo fulani ibn fulani, haya ndio malipo yako, ungesema hii kikao kiendelee mpaka yaumu qiyami saa. Lakini kwa kuwa hatuoni, Mwenyezi Mungu ameuficha ule ukurasa wa kujua vitu vya ghaibu. Ukikaa katika vikao kama hivi unatamani itamalizika saa ngapi? Ya laita sheikh yaskut, anyamaze kidogo. Unahisi boring, unahisi kuumia, unahisi, lakini ndani kuna faida kubwa. Huffatil jannatu bil makarih, pepo imezungukwa na vitu ambavyo mwanadamu vinamuumiza, vinamchukiza chukiza. Wa huffatin naru bishahawat, na pepo imezungukwa na vitu ambavyo mwanadamu vinamfurahisha. Naona anakuwa active katika vitu vya motoni motoni. Kama ingelikuwa hapa kuna disco katika mtaa, ungeona watu vile wanavyochemka, jasho linalotoka, furaha kubwa, maanake ardhi yote inatetemeka, tena wanafurahia maanake hali kama ile, au katika rusha roho, vitu kama hivyo. Wengine wanatamani ningelikuwepo mie, bwana, wanasifiana lailatun hamra, lakini kumbe ndio vitu vinavyompeleka mtu katika hilaki. Kadhalika aladhab wala adhabu alakhirati akbar law kanu ya'lamun. Inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimina ma lakum kayfa tahkumun. Am lakum kitabun fihi tadrusun. Anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kadhalika aladhab, hivyo tulivyowafanya watu wa bustani kukosa neema na riziki tulizowapa kwa sababu ya madhambi yao, ni moja katika adhabu ambazo Mungu anazisababisha hapa duniani kabla ya akhera. Kadhalika aladhab, hivi ndivyo tunavyoadhibu. Wala adhabu alakhirati akbar, na hizi ni adhabu ndogo tu za kukosa tende, zabibu, chungwa, ni adhabu ndogo tu, lakini adhabu kubwa ni ya kesho akhera. Adhabu gani? Waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hiyo ndio adhabu kubwa ambayo kama tunaogopa adhabu hii ya kukosa tende na ndizi na nanasi na karafuu, tuogope adhabu ya kesho motoni. Kadhalika aladhabu wala adhabu alakhirati akbar law kanu ya'lamun. Baada ya kusimulia habari hii, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika watu wema, inna, na Mwenyezi Mungu akizungumza akisema hana haja ya kutia taukid, lakini yuakidu liyukhatiba an-nas ala qadri uqulihim. Mwenyezi Mungu anasisitiza kutuhutubia sisi kwa kadri ya akili zetu. Inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatun na'im, jannatin na'im, hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu inda rabbihim, mbele ya Mola wao, jannatin na'im, wana mabustani yaliokuwa na neema. Ni wapo wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Muislamu, takwa ni vitu vichache sana: alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu liyawmi rahil. Takwa imekusanyika katika vitu vinne tu. Ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Unafanya nini? Unaiba. Mungu kakataza kuiba, ukaogopa, ukamwogopa Mwenyezi Mungu. Usiogope jela, usiogope kwa kuwa naiba nitafungwa miaka miwili mitatu. Kabla ya kuogopa, ogopa kwamba Mwenyezi Mungu sema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, Na mwenye kuiba mwanamume na mwanamke wakateni mikono yao. Na Uislamu umeweka hiyo sheria ili watu wasipate kuibiana. Uislamu unachunga mali za watu. Lakini wamekuja watu walikuwa wanajifanya wao wana huruma zaidi ya kiumbe aliyoumbwa na mwanadamu na Mwenyezi Mungu kumliko mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wakasema kumkata mkono ni kuvunja haki za kibinadamu. Itakuwaje mtu akate mkono? Haiwezekani. Mungu yeye mkate mkono, mwanadamu sema hiyo i'tidaun ala huquqi al-insan, ni uadui juu ya haki za mwanadamu. Human rights. Haki za mwanadamu ni zipi? Lahitaji wangetueleza ni haki gani wanazozichunga leo kama mwanadamu damu yake inamwagika kila siku na hatuoni haki yoyote kutetewa wala kufuatiliwa. Katika sujunu Guantanamo mpaka leo inafichuka siri kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu wanakipiga mabuti, wanakitupa katika choo, wanafanya idhilali, na wale wafungwa pale haki za mbwa hawazipati, achilia mbali haki za wanadamu. Adhamu daula demokratia katika ulimwengu, eti dola kubwa inayosema kuna demokrasi katika ulimwengu. Kwa yakini kabisa ni kuwapoteza watu na kuwafunga macho watu. Sasa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipokuwa anaingiliwa katika haki zake, katika kazi yake, ulimwengu umekuwa na fauda, umekuwa na zogo tu. Ala, kumbe kumkata mkono mwanadamu ni itidaun ala haqi linsan. Sasa tumpe hukumu nyingine, tuweke kwamba akiiba tumfunge jela miaka miwili mitatu. Tutizame, wizi unazidi kila kukicha, tena robbery sasa hivi, violence, kwa sababu ile ya kusema eti kukata mtu mkono ni itidaun ala huquqi linsan. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia hamna. Usama ibn Zaid anakuja kwa Mtume mbele ya Rasulullah, innaha sharifa, mwanamke huyu katika kabila tukufu kaiba, lakini asikatwe mkono. Mtume akisema wallah lau anna Fatimata binti saraqat laqata'tu yadaha, kama angekuwa mwizi ni binti yangu Fatima ningesimama nikamkata mkono. Na mujtama ulikuwa safi, ilikuwa ikiokotwa pesa inarudishwa, inatangaziwa, nani mwenye haki hii, nani mwenye hela hii, nani mwenye mzigo huu, inatangaziwa kila mahali. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa nchi yetu katika siku za nyuma. Nani mwenye mzigo fulani umeokotwa, aende mwenyewe akajitambulishe aseme. Hakuna itidaa ala amwali nnas, sariqa. Na ukiona mtu anaiba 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 mpaka amekamatwa, jua alianza zamani kuiba. Ukiona mtu anazini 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 mpaka amekamatwa, ujue kwamba alianza zamani kuzini. Mungu anamstiri anamstiri, huenda akatubu siku moja, lakini hatubu. Ndio maana kaiba bwana mmoja, mamake akaja juu, akamwambia Umar bin Khattab, ya amira almu'minin, innahu saraqa li awwali marra, kaiba mwanangu kwa mara ya mwanzo leo, leo ni mwanzo mnamkata mkono, mwacheni, msameni, kio kosa la mwanzo. Umar akasema hajaiba kwa mara ya kwanza, lau annaha awwala marra la satarahu Allah, ingekuwa ni mara ya kwanza Mungu angemstiri, asingekamatwa. Mpaka kamatwa sio mara ya kwanza. Kamuuliza, ya ghulam astahlifuka billah, hebu niambie kijana, kwa haki ya Mwenyezi Mungu kabisa, mara ngapi umeiba? Kawambia, ama umemweka Mungu mbele, itabidi iseme ukweli. Anasema saraktu qabla hadhihi 17 marrata, nimeiba kabla ya leo mara 17. Anambia mama, unasikia habari hizo? Mara 17, leo hii ni ya 18. Unasema mara ya kwanza. Mungu pia anamstiri mtu, angalau atarudi nyuma, atatubu. Unaona leo jamaa kakamatiwa kwa kazi yake, kila siku yeye anatafuta njia za kujitayarisha za haramu haramu, mpaka nakuja kufichuka. Kwa ajili hiyo basi, sarika haikuwepo katika asili ya Bwana Mtume kwa sababu ilikuwa ni hadun.
Qat'ul yad, kwa sababu akikatwa mkono mwenye kuiba itakuwa ni jarima, jazaan bima kasaba. Hata njiani ikienda mtu amekatwa mkono, kila mmoja ikisema unaona ule mkono yule aliyekatwa kwa sababu ya kuiba, itakuwa ni aibu na fedheha. Ikija mtu anakuja tu anataka kufanya biashara naye, akitizama mkono, huyu ndo anataka kufanya biashara na mie, huu mkono ulikatwa kwa sababu ya wizi, huyu hana muamala, ataniibia. Aibu. Kenda kuposa, jamaa amekuja kuposa, nipeni mwana wenu. Jamaa akitizama mkono umekatwa, na ni mikato ile ile ya wizi. Hey, tumpe jamaa huyu mwizi mtoto wetu. Hii inakuwa ina hukumu psychologically, wizi unakuwa unapotea, hakuna mtu ataiba. Lakini mfungeni miaka 2, anaiba pesa nyingi kisha anafungwa, na kule jela wenyewe washakuzoea. Afande, niwekee kijiko changu na sahani yangu na kikombe changu, baada ya wiki 2 tu nitarudi. Kama kuna tisha angekwambia nitarudi. Anaingia jela kifua mbele, anatoka jela kifua mbele. Anasema yadkhulu sijna batalan wa yakhruju min as-sijni batalan. Anaingia akiwa steering, anatoka akiwa steering. Unamfanya nini? Bwana, sisi kule ni kwetu. Wengine wanataka hasa kupelekwa kule, mimi bwana siwezi maisha ya huko. Anafanya visa na kwenda kule kule, kula bure, kila kitu bure, kesha zoea life yao. Ingelikuwa ni kukatwa mkono, angesema mimi napenda bwana kukatwa mkono, wacha niibe nikatwe mkono. Mungu ndo anajua kilichokuwa na maslahi kwa mwanadamu. Inna lilmuttaqina inda rabbihim jannati naim, hakika wanaomuogopa Mwenyezi Mungu wana bustani zilizokuwa na neema. Takwa ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kabla huja kufanya kila kitu unamuogopa Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya kumwogopa mtu fulani. Alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil, na kukitumia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Waridha bilqalil, na kutosheka na kidogo alichokupa. Walistidadu liyaumi rahim, na kujiandaa kwa siku ya safari. Afanajalu almuslimina kalmujrimin, makafiri walipozungumziwa kuhusu habari ya Uislamu walimwambia Bwana Mtume, ikiwa hapa duniani Mungu ametuneemesha kuliko nyie, kwa sababu makafiri ndio wenye uwezo mkubwa. Wakimtizama Mtume na sahaba zake, hali yao ya maisha duni, naambia hata kesho kiama, kama kipo kwetu kiama, Mungu atatupa better life kuliko hii ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo twendeni huko tunakokwenda, lakini huko mtatukuta sisi bado mitende tunamiliki mingi, mabustani tunamiliki mingi, na nyie mtabakia maskini na mafukara hivyo hivyo. Na hii ni kauli ya baadhi ya watu, anaona kwamba kile alichopewa hapa duniani ni dalili ya kwamba Mungu anampenda sana. Nyie salini kwanza, wale wanaosali wale kwanza watu wabaya kweli kweli, bora sisi tusiosali, wanasali bure tu wale. Mwenyezi Mungu anasema vipi bwana? Afanajalu almuslimina kalmujrimin kaifa nusawi baina alasi walfajir, kaifa nusawi baina alasi walmuhsin, vipi tutawafanya sawa mtu mbaya na mzuri? Au sawa, mujrim atabakia mujrim na muhsin atabakia muhsin, almutiu atabakia mutii na asi atabakia asi. Sasa afanajalu almuslimina kalmujrimin, je, tuwafanye katika sawa malipo yao Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wenye kuasi na wenye kutii, mujrimina na muhsinin? Haiwezekani. Muhsinina watapata ihsani yao, hal jazau lihsan illa lihsan, na mujrimina watapata jurma yao. Hii ndio system ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana majina yake Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Adl, mwadilifu. Afanajalu almuslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun, ma lakum kaifa tahkumuna am lakum kitabun fihi tadrusun. Asema mnahukumu vipi nyinyi? Ma lakum, mna nini nyinyi? Kaifa tahkumun, vipi hukumu zenu mnavyozitoa? Mnategemea nini katika kutoa hukumu mpaka Muislamu akawa sawa na asiyekuwa Muislamu? Ma lakum kaifa tahkumun am lakum kitabu, au mnacho kitabu Fihi tadrusuna, mnasoma ndani yake, mnatoa kitabu hicho, hukumu zake na sheria zake mnatoa. Inna lakum fihi lama takhayyarun, basi ndani ya kitabu hicho kuna mambo mnayoyachagua. Am lakum aymanun, au mnazo ahadi alaina baligha ila yaum alqiyama, ahadi hizo juu yetu sisi tena mutaakida baligha wathiqa, ahadi thabit ila yaum alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Inna lakum lama tahkumun, mnayo ya hukumu kutoka katika ahadi kama hizo. Bwana Mtume anaambiwa salhum ayuhum bidhalika zaim, waulize Muhammad kwa kejeli. Mwenyezi Mungu anajibu kwa kejeli zao, waulize haya yote wanayozungumza, mzungumzaji mkuu wao nani? Nani chairman wao? Nani atatahamali yote masuhulia ya haya wanayoyasema? Ayuhum bidhalika zaim am lahum shurakaun, waulize au wana washirika? Falyatu bishurakaihim, na wawalete washirika wao, in kanu sadiqin, ikiwa ni wakweli katika hayo wanayozungumza. Siku gani hiyo? Isikilize hiyo siku inayotajwa, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun am indahum alghaybu fahum yaktubun fasbir lihukmi rabbika wa la takun kasahibil hut idh nada wa huwa makdhum lawla an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikr wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Yawma yukshafu an saqin, kashfu saqi ni kunyanyua nguo ukaonyesha mguu wako. Saq ni muundi, lakini hapa ni kinaya kwamba mwanadamu kunapotokea kitu kishindo, akitaka kutoka mbio, kwanza unyanyua nguo yake akajiandaa vizuri kutoka mbio, ili kusiwe na kitu kitamkamata kamata apate kuanguka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama kutatokea jambo kubwa litakalowafanya watu waanze kuchukua nguo zao na kuziweka vizuri kwa ajili ya kujiandaa kujisalimisha. Ndio yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud, kutatangazwa siku ya Kiyama. Wayatajalla Allah, kisha atawaambia haya, usjudu lillah, na msujudieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ni kitambulisho cha kutaka kuwajua ni wapi wema, ni wapi wabaya. Walikuwa wakisali hasa sala inayotakikana ni wepi? Walikuwa wakisali sala zaria, anasali kwa sababu ya mtu. Kuna watu wanasali nyumbani, mke anasali kwa sababu mumewe anataka asali. Akisafiri kidogo wiki mbili, sala hasali tena. Mumewe akiwepo nyumbani khamsu salawat. Na saa ingine mume vile vile anasali kwa sababu mkewe anamtaka asali. Akiwa hayupo mkewe, mume hasali tena. Au wengine wanasali kwa sababu ya fulani nataka anione msikitini. Sala hizi hazifai. Sali kwa sababu Mungu kaamrisha, akisema wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sasa siku ya Kiyama itanadiwa usjudu lillah, msujudieni Mwenyezi Mungu. Mtume anasema yasjudu lillahi kullu mu'minin wa mu'minatin, atamsujudia Mwenyezi Mungu kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Watu waende pale wasujudu, wa kike na wa kiume, illa almurai, Alladhi kana yasjudu fi dunya riyaan wa sum'atan, isipokuwa wale walikuwa wakisujudu katika ulimwengu kwa ria na kwa sababu ya kuwaonyesha watu na kuwasikilizisha watu. Yati liyasjud fayajidu anna dhahrahu tabaqan wahida, anakuja mtu anataka kusujudu, anakuta mgongo wake haupindi, amesimama wima, anakwenda kusujudu, anakwenda moja kwa moja anaangukia kiusouso, kama vile askari katika gwaride. Unaambiwa askari akidondoka pia adondoke vile vile, amekakamaa. Basi anadondoka mtu kiuno kile akipindi, kwa sababu duniani alikuwa akisujudu kinafiki nafiki. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu hakumsujudia Mwenyezi Mungu ukweli wa kumsujudia. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, wataitwa kuja kusujudu watu wasiweze kusujudu. Jamani, sujuduni. Sisi hapa leo tukiambia haya, kila mtu sujudu, kila mtu atasujudu, lakini siku ya Kiyama wengine wataonekana bado wamesimama wima, wenzao wamesujudu. Jiulize, mbona hamsujudu nyie? Anajilazimisha mtu ndo anadondokea kiusouso, sijida imekuwa ngumu juu yake. Fala yastati'un, tena khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, macho yao yanakuwa khashia, manake madhalilifu, na wamegubikwa na udhalilifu, yanaonyesha huruma na unyonge. Waqad kanu yudauna ila sujudi wa hum salimun, na hapa duniani walikuwa wakiitwa kwenda kusujudu wakiwa katika hali njema kabisa, salama, afya. Ulikuwa ukiitwa Allahu akbar, maana unaitwa kuja kusujudu. Ulikuwa na matatizo gani ya mgongo? Anta salimun fi dhalik, lakini ulikataa tu kuja kusujudu. Kwa hiyo hutoweza kusujudu kesho siku ya Kiyama. Wa hum salimun. Fadharni, niachie mimi. Angalia, hii ni taslia, taslia kumuondoshea unyonge, kumuondoshea mawazo, kumuondoshea Bwana Mtume dhiki katika kifua chake. Mwenyezi Mungu anasema niachie mimi, sio na wasiwasi. Kama vile bwana, mimi kuna matatizo yamenikumba fulani fulani, akatoka rafiki yako akamwambia niachie mimi, yani inakupa furaha katika, ni taslia inaitwa. Bwana, yeye mtoto wangu amefukuzwa skuli, hana uniform, hana nini za kumlipia karo, niachie mimi, yote nitatengeza mimi. Ndio taslia. Sasa Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume alikuwa akipata maudhi makubwa sana kutoka kwa makafiri, wanachokifanya wanamdhalilisha, wanamtukana, anasujudu, anakuja anaikiwa ngozi inanuka, imeshaoza katika mgongo wake, wanamkamata, wanamvuta, wanampiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwagia mchanga, wanakuja ameweka miba katika mlango wake, anachoma Bwana Mtume, wanachinja ngamia, wanachukua choo cha ngamia wanapakaa katika ukuta wa nyumba ya Mtume, kuna nuka. Haya yote walikuwa wakifanyiwa Bwana Mtume. Sasa angalia, Mwenyezi Mungu anamwambia fadharni, niachie mimi, au nakudhirisha fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith, niachie mimi hao wenye kukadhibisha maneno haya Qur'an. Mimi nitawafanya nini? Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Sanastadrijuhum, tutawachukua stage baada ya stage, tutawakokota kidogo kidogo kwa njia ambayo hawatakuwa hawajui kama hii tunapelekwa kidogo kidogo. Istidraj, ndugu zangu Waislamu, kama kuna kitu cha kuogopesha ni istidraj. Istidraj ni maana kwamba Mungu anakupa neema, na kila akikupa neema unazidi kufanya madhambi na maasi, na kila ukizidi kufanya madhambi na maasi, neema ndo kwanza inazidi kunawiri. Ukishaona habari hizo, jua kwamba hii ni istidraj. Inna Allaha la ya'jal ka'ajalati ahadikum inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Mwenyezi Mungu hana haraka kama alivyo na haraka mmoja wetu. Hakika Mwenyezi Mungu anamjazia mtu dhalimu, anamjazia. Ina maana yeye ni dhalimu, lakini bado unaona mambo yake yanakuwa tu, yumli, kapu lake lile Mungu anamjazia. Sasa ukiona hivyo sio dalili ya kupendwa, ndugu yangu. Jua kwamba Mungu anakuchukia sana kwa dhulma zako unazozifanya, lakini unaona mambo yako yanajaa, unakuwa kila kitu mambo yanakwenda smoothly. Ala, istidraj. Na hii inakuja mara nyingi mtu anafanya madhambi, maasi, Wa kullama adhnaba dhanban ansahu Allahu tauba, kila akifanya dhambi Mwenyezi Mungu anamwandalia mazingira mengine mazuri zaidi kwake yeye ya kufanya madhambi mengine, na anafanikiwa. Kisha huku anasahau kutubu zile dhambi alizozifanya. Kwa hiyo leo unaona umefanya hiki umefanikiwa, kesho unapanga mikakati mengine ya kufanya dhambi lingine unafanikiwa, kesho kutwa tauba hapo haipo kabisa katika kichwa chako. Istidraj. Wewe unatukana, hasa kutukana nini? Nyie mnasali mnapata nini? Mbona mimi sisali? Angalia mambo yangu yalivyokuwa mazuri. Istidraj. Mwenyezi Mungu anakujazia, iko siku atakuja kukutia mkononi. Wakadhalika akhdhu rabbik idha akhadha alqura wa hiya dhalima, Mwenyezi Mungu anapokikamata kijiji wakati kimefanya dhulma, inna akhadhahu alimun shadid, hakika kiboko chake Mwenyezi Mungu kikubwa kikali. Istidraj. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiona unafanikiwa katika mambo, hapo inataka upige break. Mbona haya mambo yanakuja hivi? Mungu kakusudia nini? Muislamu wa kweli lazima apige darubini katika mambo yake. Miaka miwili tu mambo yangu nilivyoyafanya, tizama hapa kuna habari gani hapa? Usitoke useme bwana mhangaikaji kama mimi hamna. Tizama hawa watu wapumbavu kweli kweli, angalieni mwazidi kete mie mmepeleka huku mkapeleka huku, mmefunga goli kwa kisigino, hawaniwezi. Maanake unapita ukionyesha kifua chako, adhalati zako, unaona haya yote uliyoyafanya ni kwa akili zako. Angalia Mwenyezi Mungu anasema, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Qarun alikuwa na mali nyingi sana, funguo zake zile za hazina zinabebwa na ngamia 40. Sasa kama funguo tu za hazina zinabebwa na ngamia 40, je, mali zenyewe zinabebwa na ngamia wangapi? Kisha anaambia wewe la tafrah, fikiria kwa nini Mungu anakupa nyingi kiasi hiki, usiwe na furaha. Inna Allah la yuhibbu al-farihin mutakabbirin, wenye kufurahi kwa kibri kama Mungu hawapendi. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, na hiki alichokupa Mwenyezi Mungu kitumie kwa ajili ya kuitafuta nyumba ya kesho akhira. Wala tansa nasibak, wala usisahau fungu lako. Huku hapa duniani kuna fungu, eka hili fungu langu la dunia, lakini fungu kubwa liwe kwa ajili ya akhira. Qarun anasema innama utituhu ala ilmin indi, hii nimepata kwa sababu ya akili yangu, mimi natumia akili vizuri, mimi nina ubongo bwana, nyie hamna ubongo, nyie mna mafua tu. Mmetumia vizuri bwana elimu yangu, I'm educated person. Mie bwana mtu nimesoma madigirii kwa madigirii, mimi bwana Mr. Perfect, hamna anayeweza mie, a man and a half, mimi mtu na nusu. Unao unajigamba kwa Mungu na msahau Mungu kafanya nini juu yako? Ukipata mwanadamu usibabaishwe na kipato chako, wala ukikosa usibabaike kwa kuwa umekosa. Alyawmu lak wa yawmun alaik, iko siku moja iko juu yako, siku nyingine mafanikio. Fa idha kana lak, ikiwa siku ya mafanikio, fala taghdab, usiwe na kibri. Wa idha kana alaik, ikiwa siku ya kukosa, fala tadjar, usibabaike. Ikumbuke kauli yake Mwenyezi Mungu, qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hii kumbuke kwamba hii ni kazi ya Mungu, kutoa na kuzuia, kunyanyua na kupeleka chini, kazi yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo usisingizie akili yako. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, ukiingia katika bustani lako ukiona limejaza matunda kila aina, sema hadha min fadli rabbi, hii ni kazi ya Mungu tu, sio kazi yangu mimi. Liyabluwani, Mungu anataka kunipa mtihani. Na hii aya watu wengi wanaitumia, wanaitumia nusu, akiona kidogo kitu chake kinasema hadha min fadli rabbi, haya ni mapenzi ya Mola wangu juu yangu mimi, basi full stop. Moyo malizi aya inasema hiyo kwamba hadha min fadli rabbi liyabluwani, haya ni mapenzi ya Mola wangu ananipa mtihani. Ndio aya inavyosema. Au utakuta mtu kaeka gari yake nzuri, hadha min fadli rabbi, haya ni mapenzi ya Mola wangu juu yangu, kanipenda kanipa gari nzuri. Nyumba yake nzuri, hadha min fadli rabbi, hizi ni fadhila za Mola wangu juu yangu, kanineemesha, kanipa nyumba nzuri, kapata kila kitu kizuri, hadha min fadli rabbi. Maliza liyabluwani, jamani, Mungu kanipa mtihani. Iandike hiyo aya. Hii gari msione hivi, Mungu kanipa mtihani. Aashkur am akfur, anamtizama nitashukuru nitakufuru, ndio aya inavyosema. Lakini sisi tunatafuta pale panapotufaa. Ndio maana makafiri walitafuta ile aya fawailun lilmusallin, wasema wenye kusali wote wanakwenda motoni. Bora sisi ambao hatusali, nyinyi mnasali bure, hata Mungu wenu mnayemsalia anasema mnakwenda motoni. Fawailun lilmusallin, maliza alladhina hum an salatihim sahun. So usiseme tu hadha min fadli rabbi, eh bwana, masha Allah, mambo yako yamekuwa mazuri, hadha min fadli rabbi, bas la, liyabluwani aashkur am akfur waman shakara fa innama yashkuru li nafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyun. Mwenyezi Mungu anasema ukishukuru unaishukuria nafsi yako, ukikufuru Mungu ni tajiri, hana haja ya shukrani zako. Kwa hiyo haya mambo lazima tuyajue, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ukiona mtu anapewa na kila akipewa anazidi kuwa mwovu katika madhambi, jua kwamba ni istidraj. Mungu anampa istidraj kidogo kidogo tu, anakokotwa. Kwa hiyo tukiona neema zinafunguka lazima tugutuke, tusifurahi tu, tugutuke hasa. Vipi haya mambo, niende vipi sasa, kwa misingi gani? Fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum, na nawajazia neema zangu. Alafu tizama Mwenyezi Mungu alivyoiita neema vitimbi, inna kaidi matin, ihsani hii, lakini Mungu kaipa jina ya kaidi, vitimbi. Kwa nini unatoa ya Rabbi ni neema na ihsani, kisha unaita vitimbi? Ina maana mimi nakupa wewe, nakupa, lakini hiyo ni ihsani, mimi nimeita vitimbi. Ndio umli lahum inna kaidi matin, nawajazia hakika vitimbi vyangu ni vikubwa. Ile kukupa ni vitimbi vya Mungu, anakulipa, anataka kukuonja. Muhammad, kwa nini hawataki kufuata Qur'ani hao? Am tasaluhum ajran, au nawaambia watoe ujira wa kile unachowafundisha? Na sisi tunasema risala ya Mtume alikuwa haitaki ujra, in ajriya illa ala Allah, na risala zozote hazitaki ujra. Lakini watu, Mwenyezi Mungu mpaka anamuuliza Mtume, waulize kwa nini hawataki kukusikiliza? Unawaambia watoe kitu kidogo, unawaambia walipe. Na leo watu utasikia mahali kuna darsa watu wanaingia kichwa 1500. Natangaza hivi, kesho tutakuwa na darsa yetu Mlandege, kichwa kimoja kuingia katika darsa 1500. Shehe huyu bid'a, yeye mwenyewe bid'a. Havipo hivyo vitu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hapa katika Qur'an, waulize am tasaluhum ajra, au nawaambie mimi nakufundisheni hiki, nimetumwa na Mola wangu, lakini mnanilipa hii risala yote ninayokufundisheni, nilipeni. Au nawaambia hivyo Muhammad, fahum min maghrami, basi wameingia gharama muthqalun, iliwalemea, hawawezi kukulipa, ndio maana hawataki kuamini. Am indahum alghaib, au wana ilmu ya ghaib, fahum yaktubun, wanaandika kutoka katika lauhu mahfudh, labda ilmu ya ghaib. Basi fasbir lihukmi rabbik, wewe subiri kwa hao watu wanaokuudhi.
Daia yoyote anaudhiwa, anapata udhia aina mbalimbali, lakini awe na subra. Na Bwana Mtume hapa anaambiwa unaudhiwa sana, lakini kuwa na subra. Fasbir li hukmi rabbik, subiri kwa hukumu ya Mola wako. Wala takun kasahibil hut, wala usiwe kama yule mmezwa na chewa Sayyidina Yunus. Idhnada, alipomezwa akanadi, wa huwa makdhum, naye yuko ndani ya tumbo la chewa amerubikwa kabisa. Falaula an tadarakahu ni'matun min rabbi, kama sio kumdirika na kumfikia neema ya Mola wake, lanubidha bil ara, angetapikwa na chewa yule katika ufuo. Wa huwa madhmum, wakati analaumiwa yeye. Lakini fajtabahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin, Mola wake akamchagua akamjalia miongoni mwa wema. Wa yakadu alladhina kafaru, na wanakurubia wale ambao kwamba wamekufuru, la yuzliqunaka biabsarihim, kukudondosha chini kwa macho yao. Yani hapa Mwenyezi Mungu anataka kututhibitishia kwamba jicho lina athari kubwa, na Mtume anasema katika hadithi, lau kana hunaka shay'un yasbiqu alqadar lakanat alayn lasabaqathu alayn, ingekuwa kuna kitu kinaitangulia qadari ya Mwenyezi Mungu basi ingetanguliwa na jicho, lakini qadari ya Mungu haitanguliwi na kitu. Lakini kungekuwa kuna kitu kinaweza kutangulia kudra qadari ya Mwenyezi Mungu basi ingekuwa jicho. Ile kumtizama mtu kwa ubaya, jicho lina athari kubwa. Lina Mtume anasema al-ainu haqu, jicho athari yake, ubaya wake, uzuri wake, lina athari kubwa. Tuliogope sana jicho. Ndio maana kuna aya special za macho tu, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, za hasadi, za wenye kuhusudu kutokana na vitu vya macho. Sasa walikuwa wakimkodolea bwana Mtume mimacho mpaka Mtume anataka kudondoka. Mtume anamwambia angalia, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim, walikaribia kukudondosha kwa macho yao. Lamma sami'u dhikr, waliposikia unasoma hiyo Qur'an. Wayaquluna, wanasema innahu la majnun, Muhammad ni mwenda wazimu. Mwanzo wa aya Mwenyezi Mungu kamsifu Bwana Mtume Muhammad, mwisho wa aya anakisifu kitabu cha Qur'an, wama huwa illa dhikrun lilalamin, na si chochote isipokuwa ni ukumbusho kwa viumbe wote. Hii ni Suratul Qalam, na hapa itakuwa imefika mwisho, na inshallah wiki itakayokuja tutaingia katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kesho biidhnillah kuna darsa za jamii ambazo tulikuwa tunazungumzia kuhusu ususu ikhtiyari zauja, misingi ya kuchagua mke au mume bora katika Uislamu, kwa sababu tunataka kupunguza labda wimbi la kuachana ovyo ovyo, talaka na wajane kuwa wengi katika majumba ya Kiislamu. Tunatafuta solution. Mwenyezi Mungu atujalie kazi hii ambayo tunaifanya iwe khalisan liwajhi na lengo lifike kabisa. Kwa hiyo kuna misingi ya kuchagua watu wawili hawa vipi waishi katika dhilali lislam, na tumezungumzia baadhi ya vitu, na inshallah kesho tunaendelea na vitu vingine. Kwa hiyo ni muhimu kwa vijana, hasa wale ambao hawajaoa, kusikiliza nasaha kama hizi, na vile vile wale ambao hawajaoa pia katika kurekebisha baadhi ya mambo, ni muhimu sana kusikiliza baadhi ya hivi vitu. Wazee vile vile ambao wao ndio tunakwenda kuposa kwao na kuwaoa watoto wao, vile vile ni muhimu nao kusikiliza mambo kama haya. Kwa hiyo ni darsa kila mmoja inamhusu, mdogo, mkubwa, mzee, mwanamke, mwanamume. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanikisha. Tuombeane dua, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum.